Huenda sasa haki ikawapita baadhi ya waathiriwa wa dhulma za kimapenzi katika kijiji cha Kiliboti kama nilivyokuelezea, hii iko katika eneo bunge la Lugari. Visa vya unyanyasaji wa kimapenzi vimezidi mno, na la kushangaza mtazamaji ni kuwa hatma ya wanaofanya visa hivi husalia mikononi mwa wazee wa kijiji, jambo la kusikitisha sana. Na kama anavyotuarifu mwanahabari mwenzangu Francis Ontomwa, wahalifu sasa wamepata njia mpya ya kukwepa kufunguliwa mashtaka mahakamani.
Nadinya kumi, nikashtukia watu wameniangukia. Sasa walikuwa wamenishika mdomo na mikono, sasa sikuwajua.
Masimulizi ya Rosemary ambaye jina lake halisi tumelibana, msichana mdogo wa umri wa miaka 14 ambaye sasa amegeuzwa mama mtu. Kijiji ni cha Kiliboti katika eneo la Lugari. Hali inaonekana shwari kwa umbali. Hata hivyo, kinyume na taswira hii ya utulivu ni ukurasa mwingine wa unyama usiokuwa na lugha ya kuelezea.
Mdomo, akaniweka kitambaa kwa mdomo. Sasa hiyo hacha yake. Alafu ndio mimi sasa nikaanza kupika nduru. Nilipika nduru, lakini yeye alikuwa ashaenda, amefunga mlango.